Kwanza kabisa niwape pole kwenye hili tukio la kusikitisha la mtoto wetu, poleni sana. Asante. Lakini mama au baba wa mtoto au mlezi, sijamuona mama kama yupo. Kama yupo amekaa, nimfuate nimpe pole. Pole sana. Mungu kuwa na subira kwenye tukio kama hili, tunazidi kukuombea. Masuala ya ukatili wa jinsia na watoto, jamani, ni masuala mtambuka, ni masuala ambayo yanataka ushirikiano wa pamoja, jeshi la polisi, lakini na wadau mbalimbali, wananchi mmoja mmoja, familia, wazazi na walezi. Mimi niwaombe mtu yeyote atakayetoa taarifa, kama mtakuwa mnaogopa, ofisi yangu iko wapi, nioneni mimi, mimi sitasema mtu yeyote, na hata maelezo mimi sitakuchukua. Mnaonaje hiyo? Kama una kiongozi unamwamini, mwambie uje naye. Kama umwamini, njoo. Jambo lingine ndio nataka kuwasisitizia, niliahidi kwamba nitawaletea gari kwa kituo hiki. Kuanzia sasa hivi ninapoondoka, gari mtapata gari hapa na nini Magugu. Leo nimwambia gari lisitoke, litaenda kujaza tu mafuta, litarudi hapa, tunajaza mafuta na askari wako OCS. Nimeshatoa maelekezo, gari nitakupa gari, litakuwa ni kata ya Magugu, vijiji vyote wawe salama.
Amen.
Yuko wapi mwekezaji? Njoo mwekezaji. Punguza baadhi ya vichaka, sio miti jamani, usikate miti kwa ajili ya mazingira. Vichaka ninachozungumza ni vichaka, vifyekwe vionekane. Watoto hawa wadogo wa chekechea wanapotoka shule tuweke utaratibu, kama wanatoka wanapita kwenye hili eneo la miwa ambao ni pori, wasindikizwe na mwanamke na mwanaume, wawasindikize mpaka kwenye vijiji vyao, waweke huo utaratibu. Kwa hiyo hili napoliongea lifanyike kuanzia kesho. OCS simamia. Hapa mnasema mnakimbizwa na watu, wanaume wenu wamo, wakina baba si mpo? Upo. Je, kuna vikundi ambavyo umeanzisha kama maeneo mengine vya kulinda usalama kwenu, vikundi vya ulinzi shirikishi kama maeneo mengine? Hakuna.
Tulishachagua vijana na sasa hivi tukitoka hapa ni kuendelea tu, tutamuita polisi kata tuje tukae naye hawape mafunzo, vijana waendelee na shughuli, walishachaguliwa kila kitongoji.
Jamani, Jumatano utakapokuja kuweka kivuko, nataka vile vikundi ni vikute, sio maneno. Sasa na nyinyi viongozi wa dini, viongozi wa kimila, mtuunge mkono. Tunaelewana jamani? Wote tupambane kutokomeza ukatili huu, viongozi wa kidini, wa kimila, kila kikundi kiwepo.